Ndugu zangu wafanyabiashara wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kifurisho ufuatao. Mimi naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa jumuiya hii. Niko na viongozi wenzangu, makamu mwenyekiti, naomba usimame upunge.
Kwa pamoja.
Lakini pekee nachukua tena fursa hii kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya. Pamoja na kwamba ameenda Dodoma, alipokea mwaliko wetu na akatuomba kwamba atamtuma mtendaji wake wa wilaya. Dada yetu umekuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Huyu ndo mtendaji wetu ambaye atachukua mambo yetu na kwenda kuwasilisha mbele. Na pia nawashukuru viongozi wa TRA na kamanda wetu wa polisi wakuja. Atatoa vitambulisho vichache ili wapatikane picha kama sample kwa baadhi ya viongozi. Alafu ya mwisho tutapata picha pamoja na baadhi ya viongozi wa vitengo tofauti wa usafirishaji, wa machinga na nini. Tutajipanga hapa na viongozi wa kamati zile tupate picha pamoja, alafu baadaye nitatoka nje kumsindikiza. Naomba Mheshimiwa Katibu Tawala, haya ndio majina hapa.
Unawatajia unataja.
Taja tu majina.
Wafanyabiashara wenyewe hamnaga mbambamba, ni direct tata.
H Maftaa, Hamidu Maftaa, mwenyekiti wa dharura. Nashukuru.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Mimi nilikuwa na changamoto kidogo kuhusu TRA. Unakuta mteja amenunua mzigo, aidha ni Mkongo au ni mtu wa Zaire au Zambia, lakini anaenda na mzigo, anafika pale anakamatwa na ule mzigo. TRA anamuuliza kwamba naomba risiti, anapewa risiti. Anaomba hii risiti haijaandikwa TIN number. Hii risiti haina kitu fulani. Yule Mkongo hajui mambo ya TIN number, yule Mkongo hajui chochote, lakini amelipa kodi ambayo amelipa hela, ile hela imeshaenda serikalini. Kisheria ni kwamba nani ile hela inatakiwa iingie serikalini moja kwa moja. Lakini TRA anaona kabisa kwamba hii risiti ishalipiwa, iko right. Shida ni jina tu au kitu fulani au TIN number hajawekewa. Sasa yule Mkongo ana complain kwamba mimi sio Mtanzania, sijui chochote, lakini nimelipa hela. Bado TRA atakomaa naye pale. Mimi ninachotaka hii risiti yako haina TIN number. Yule ni sio Mtanzania, hata kama ni Mtanzania, lakini amelipa malipo yameshaingia TRA. Kwa nini tunamng'ang'ania yule mtu wakati ana risiti ya halali? Anachukuliwa ule mzigo unapelekwa warehouse, anakuja au unapelekwa pale TRA, anaambiwa kwamba anapigwa penalty. Lakini malipo yashaingia TRA, penalty anapigwa ya nini? Na risiti anayo ya halali. Pale ni jina tu au unakuta labda hamna TIN number, lakini bado atamng'ang'ania yule mteja. Mimi siku nyingine nilikamatwa na mzigo ulikuwa kwenye kirikuu. Nikang'ang'aniwa ule mzigo, nikaambiwa na mtu sijui nikishoka yule, akasema huu mzigo sio halali na hizi risiti sio halali. Nikamwambia basi naomba unipe zilizo halali. Wakaniambia hapana, ilikuwa saa 1 usiku. Tunataka huu mzigo sio halali. Wakanipeleka pale long room. Nimefika pale long room, TRA mmoja akamwambia kama mtu analipa kodi na huyu kila kitu, kwa nini mnamng'ang'ania? Baadaye bahati nzuri mmoja akasema ni askari wa Central. Na kuna askari wa Central alikuwa anapita. Akamwambia wewe ni askari kitengo gani? Akabaki mimi ni TRA. TRA akamwambia wewe ni TRA wa wapi? Lakini wameshanipeleka, wameungana, amepigia TRA, wameshanipeleka mpaka pale long room. Sasa tunaomba TRA kidogo tufanye biashara kama kwa uhuru kama nchi yetu, kwa sababu Kenya akiingiza mzigo Kenya, ukishaingia Kenya unakuwa na uhuru wa kufanya biashara na hufuatwi nyuma kwa sababu umeshaingia. Lakini mzigo ukishauingiza, yani ukipita sasa hivi nikapita na mzigo hapo kifurushi, na kwa kama nimeiba. Pia kuna wamachinga wanauza chini, machinga anaweza kaniuzia madera matatu, lakini nitasumbuliwa nayo kama nimeiba. Mimi ni Mtanzania na niko huru na ni nchi yangu, angalau mtupe ka uhuru ka kazi. Alafu changamoto nyingine ambayo naona ni ngumu ni kwamba kuna wafanyabiashara wakubwa wanaoleta mizigo kutoka nje. Mtu ameingiza container limefika Kariakoo. Limefika Kariakoo, TRA wanakimbiza nyuma kama mwizi. Wakishafika pale tunaomba tukucheki. Lakini container hajabeba kutoka kichwani kutoka China mpaka hapa.
Umepita bandarini kwenu, ni wafanyakazi wa kwenu wamepitisha wafanyakazi wa TRA. Lakini watatokea wafanyakazi wanakimbia kule Kariakoo kuangalia mzigo umetoka wapi. Tukijiuliza, je, kuna mfanyabiashara anaweza kutoka container China au atoke India ameweka kichwani mpaka upite ufike Kariakoo? Tupeni uhuru wa kazi, tulipe mapato. Tukifanya kazi kwa uhuru tutalipa kwa uhuru. Lakini tukibanwa unakosa, na mimi nitaiba ili nipitishe. Lakini ukinipa uhuru nitafanya kazi ili twende pamoja. Nadhani ni kitu kizuri zaidi. Asanteni sana.
Niwashukuru ndugu wafanyabiashara kwa umoja wenu. Niwashukuru ndugu viongozi kwa kuweza kufika mahali hapa. Ya kwangu ni machache kwa TRA. Inasikitisha sana kuona kila mtu anayesimama hapa anazungumza na kuishutumu TRA. Ningetamani sana na ningefurahishwa kama ndugu yetu Alexi pamoja na mwenzake walioko hapa ambaye ni in charge wa EFD pale TRA, kabla hawajaondoka hapa, kuna neno moja mama ametamka hapa akasema wafanyabiashara hawana mbambamba. Nilikuwa natamani kabla hajaondoka hapa atueleze ama watuambie kwa kutuhakikishia kwamba wana mpango gani ama watafanya nini ambacho kitasababisha siku nyingine tukiwa na kikao kama hiki wafanyabiashara wasisimame hapo mbele kulalamikia jambo hili la kamata kamata. Na niombe kama watatupa majibu basi watupe majibu ambayo yatakuwa ni ya ukweli, sio ya mbambamba kama alivyosema mama hapa. Kwa sababu mimi niko kwenye ni kiongozi wa kamati ya dharura na nimekuwa nakutana na hizi adha sana haswa kule TRA. Na wakati mwingine mpaka mtu unakaa na meneja unazungumza naye unamuonea huruma huyo mfanyabiashara. Kwa mfano juzi kulikuwa kuna kesi moja ya Wakongo na nashukuru kwa sababu walitambua uwepo wetu wakatupigia simu hawa viongozi wa TRA, tukaenda ili kushuhudia lile tukio. Tulipofika pale wale Wakongo wamekamatiwa mizigo yao siku ya pili. Lakini wanavyojieleza wale Wakongo unaona kabisa hawana hatia. Anasema mimi natoka Kongo, nakuja hapa kubamba mzigo. Nabamba mzigo, askari nakamata mimi. Nauliza receipt, natoa receipt namupatia. Anasema haitoshi. Mimi najua je? Najua je kama haitoshi? Ukiangalia pointi zake ni za ukweli. Kwa hiyo mimi tulichokifanya tulishauriana na meneja hapa wa EFD, tukaomba aangalie uwezekano wa kutuweka karibu wafanyabiashara, tuwe na vikao na wao, tuwashauri. Kwa sababu sisi tulioko huku ndo tunajua nani anakwepa, nani hakwepi, na wanatumia mbinu gani kukwepa. Na tunajua ni dawa gani wanaweza kutumia hawa TRA ili kusababisha watu wasikwepe na wasiumie. Hakuna mfanyabiashara anapenda kuumia, wala hakuna mfanyabiashara anapenda kukwepa. Lakini kwa nini anakwepa? Wewe kuna kitu umemwekea ambacho kimemsababishia shida, ndio maana anakwepa. Kwa mfano sheria ya VAT leo hii ni zaidi ya miaka 10 iliyopita inafanya kazi mpaka leo. Leo mambo mangapi yamebadilika kiuchumi? Mengi, lakini sheria inakutaka milioni 100. Milioni 100 si machinga anauza kwa siku 5. Siku 5 machinga ana milioni 100. Je, mtu mwenye duka ambaye ameshusha mzigo akalipa kodi ya milioni 300 hapo bandarini, alafu anakuja kuuza ule mzigo apate milioni 60, apate milioni 600. Sisi siku chache tu, alafu hela hiyo yenyewe ni ya mkopo. Ameenda kukopa ili afanye biashara. Mimi nafikiri jamani, tufike mahali.
Kwa pamoja, ndugu zangu, nawashukuru kwa mawazo yenu. Naomba nijazie tu kwa vipengele kama viwili au vitatu kwa meneja wa mkoa wa Kikodi Kariakoo. Ningeomba kuizungumzia swala la risiti na thamani yake. Imekuwa na sintofahamu fulani ambayo inabashiri kati ya TRA na mfanyabiashara kujua thamani halisi ya risiti ile. Sasa naomba uwe na imani kwamba hawa walioko hapa na huu mkutano ni wa ndani, ni wafanyabiashara halisi. Huu ungekuwa mkutano wa nje ungejua kwamba labda kuna ndugu zangu wale wakina Lusinde wamekuja kusikiliza, ila hawa ni wafanyabiashara halisi. Kwa hiyo hii sintofahamu hizi za mambo ya risiti tunaweza kuziweka kwenye kapu moja la jumuiya ya wafanyabiashara. Mjenge imani na hii jumuiya ya wafanyabiashara, kuepuka zile kero za hapa na pale za kuanza kusumbuana, kuna toi, kuna nini. Na uhakika pia hawa wafanyakazi mnawaleta kutoka mikoani Hawana uzoefu mkubwa wanapokuja kukutana na mfanyabiashara ambaye ana uzoefu wa miaka zaidi ya 20 kwenye biashara. Kwa hiyo sometimes wanapata challenge kubwa ambayo tukiitoa kwa kukaa pamoja kwenye jumuiya hii, sintofahamu kama hizo zitakuwa hazipo. Ya pili ni inspection. Tumekuwa na timu ya inspection ambayo sio rafiki kwa mfanyabiashara. Kamishna mkuu anakaa na wataalamu wake wa kodi, mnamshauri kwamba tuongeze nguvu ya inspection Kariakoo, lakini mnakosa ile hekima ya kumwambia kwamba Kariakoo ni tuna mkoa wa kikodi na mabango mmeweka ya Kariakoo. Sasa mnapoweka timu ya inspection kwa mfanyabiashara mmoja anaitwa Abasi dukani kwake, akaja afisa kutoka mkoa wa kikodi Kariakoo akamhudumia Abasi, labda kukagua mzigo, kukamata mzigo. Kesho anakuja afisa mwingine kutoka Long Room. Kesho kutwa anakuja afisa mwingine pale pale Long Room kuna Ilala. Kwa hiyo mfanyabiashara mmoja anachangiwa na TRA moja, lakini katika mgawanyiko wa watu idara karibu 4 zote zinamwinda mfanyabiashara mmoja. Tunapenda kutoa ushauri mwepesi tu. Kama ilivyo jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ni moja, naomba mamlaka ya mapato ibaki kuwa moja kwa vitendo, kwamba kama mtakuwa mna hizi timu ambazo mmeweka za inspection ziwajibike kwenye mkoa wa kikodi Kariakoo. Lakini mfanyabiashara amepata usumbufu, amekamatiwa mzigo Jangwani, alafu kapelekwa TRA, unaambiwa hapana, sio Kipata, ni kule Long Room, na Long Room sio Long Room, ni Ilala. Huo ni usumbufu, na hapo inachangia sana kupata rushwa, kwa sababu wale vijana wanakosa nidhamu. La mwisho ni kwa, nafikiri ameondoka mama hapa, itakiwa ili tuende naye alipate. Kumekuwa na utitiri mkubwa sana wa taasisi za kiserikali zinakuja Kariakoo, na kamanda, naomba hilo pia ulitake note kwamba leo anakuja afisa wa afya anamwambia mfanyabiashara, nimekuja kukagua eneo lako, lakini tukumbuke huku mmeshampa tenda mzabuni ambaye anatenda kufanya usafi, lakini hapo hapo anakuja mfanyakazi wa halmashauri kuja kudili na usafi huo huo. Sasa tunaona contradiction inaendelea kutokea hapo, na hapo hapo ukiwahoji wale watumishi unakuta mmoja labda alikuwa Karagwe, bwana afya amefanya mambo yake kule, amenyang'anywa, amefukuzwa kazi.
OCD Kariakoo, wafanyabiashara wote, makamu mwenyekiti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa niweze kujitambulisha. Nilosimama hapa naitwa Charangwa Selemani Makwiro, ni katibu tawala wa wilaya Ilala au dasi wa Ilala. Nipo hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogoro. Alikuwa anatamani angekuwepo na nyie hapa, lakini wakuu wa wilaya wa nchi nzima wako Dodoma, wana semina ya wiki nzima. Kwa hiyo akaona hili jambo ni muhimu na sio vizuri kulipeleka mbele na mambo hapa mjini hayapungui. Akasema, dasi, naomba uende ukaongee na wafanyabiashara. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ilala. Lakini vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutubariki, kuweza kufika katika siku yetu hii muhimu. Lakini vile vile niwashukuru kwa kuweza kutuletea mwaliko ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala. Mngeweza kualika kiongozi yoyote mkubwa, lakini mkaona serikali yenu ya wilaya ni vizuri kama mgeni rasmi. Kwa hiyo tuwashukuru sana sana sana, lakini na vile vile tuwapongezi kwa kuorganize jambo hili. Ndugu wafanyabiashara, najua mna mambo mengi, ni muda wa biashara wa kazi leo, lakini na mimi niombe radhi, nitaongea kidogo sana kwa sababu kama ninavyosema mkuu wa wilaya hayupo, ndio nimeliachia wilaya lote ninalo mimi, na mambo yamekuwa mengi kweli. Kuna kikao kingine ambacho natakiwa kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo natakiwa kuwasilisha mkuu wa wilaya mwenyewe, kama yupo inabidi mimi niwasilishe. Kwa hiyo kuna wanachama hapo wanatoglo hapo wananisubiria. Nimewaomba tulikuwa tuanze saa 3 kamili, nikaomba saa 4 kamili niende. Kwa hiyo nitaongea kwa kifupi, lakini nitaondoka. Niwaombe viongozi ambao nimeambatana na nyie, msiondoke mpaka kikao kiishe, kwa sababu TRA wafanyabiashara watakuwa na jambo lao, lakini OCD ni watu ambao mnafanya nao karibu sana hapa. Kwa hiyo leo muwasikilize, changamoto wamezifupisha, zingine naziona hapa, Watazifikisha nikishaondoka. Kwa hiyo niomba muendelee kuwa na wafanyabiashara hawa ingawa mimi nitaondoka. Kama nilivyosema sina mambo mengi, lakini mimi nina jambo moja la kuongea kwenu. Ndugu wafanyabiashara, serikali inatambua kwamba nyie ni kundi muhimu sana katika serikali. Tena wafanyabiashara wa Kariakoo, sidhani kama mnatambua nyie ndio mmebeba nchi. Mnatambua eh? Kodi kubwa inayochangiwa na serikali yoyote inaendeshwa kwa kodi. Na kodi kubwa ya nchi yetu, wilaya inaongoza, mkoa unaongoza ni Dar es Salaam, wilaya inaongoza ni Ilala, na katika Ilala kwa wafanyabiashara ni Kariakoo. Kwa hiyo hata TRA akiongea hapa atawaambia katika mtu ambaye ana target kubwa ya kukusanya kodi nchi nzima ni huyu meneja. Yeye ndo ana target kubwa ya kukusanya kodi. Na hizo kodi zinakusanya wapi? Ni kwenu nyinyi ambao mmekaa hapa na wenzenu kule. Kwa hiyo mjione ni namna gani na umuhimu kwa nchi hii. Kwa hiyo umuhimu wenu huo msione kama serikali imetenga kwenu. Sisi tupo pamoja na nyie, tunajua mna changamoto, lakini nimefurahi changamoto mmezisoma na zingine hapa. Hamjasema changamoto ya wamachinga. Wakati nilitegemea itakuwa ni changamoto moja wapo, na mwenyekiti wa machinga namuona pale, makamu mwenyekiti Lusinde. Kwa sababu hivi karibuni serikali imekuwa karibu sana na kundi la wamachinga. Imewatambua, tupo karibu nao, lakini kupo karibu nao ni kwa sababu tuwaweke karibu na tuwapange vizuri. Hii kuwapanga vizuri ni kwa ajili ya manufaa yenu nyie wafanyabiashara. Na nafikiri Kariakoo kuna mitaa mmeshaiona. Si mmeona mabadiliko yapo. Tunajaribu kuwapanga na tupo karibu sana na viongozi wa machinga, wanatupa ushirikiano, wanatusaidia wao wenyewe kuwapanga. Hii ni kwa ajili ya kuwajali wafanyabiashara. Hatujafanikiwa kwa asilimia zote, lakini at least tunaenda na wanatuelewa na wanajua kwamba serikali inataka nini. Lakini kwenye hilo hilo la machinga, wafanyabiashara mtusaidie. Na naona ndo maana hamjalisema hapa. Hawa wamachinga bidhaa wanazitoa kwenu. Na kuna wengine mna maduka mnawapa, si ni kweli? Kwa hiyo mmeona huku zimebanwa, unaweza kaa, yani kuna baadhi yenu sio wote. Unaona kabisa wamejaa na mnakabidhi wamachinga. Kwa hiyo tusaidiane. Usipokabidhi kwa utaratibu ule, sio unatoa bidhaa zako unampa machinga, kisha mpa machinga hapo anauza kule, hatoi risiti. Huku mmempa bila risiti, ingawa alinunua kwa risiti. Kwa hiyo issue ya machinga ni imekaa paradox. Yaani jinsi ya kuisolve, tunataka tuongee na wafanyabiashara, tunataka tuongee na wamachinga, tunataka tuongee na TRA. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kwa pamoja wetu, kwa umoja wetu tushirikiane. Na tunawapanga wamachinga sio kwamba hatutaki wafanye biashara, wapate riziki. Tunataka wapange, wafanye biashara katika mpangilio mzuri na maeneo rasmi. Tuliona janga la moto la Kariakoo lilotokea. Soko liliungua lote, lakini sababu ya kuungua yote ilikuwa ni miundombinu ya kufikika pale. Kungekuwa kuna barabara zinapitika, magari yanapita vizuri, nafikiri athari kubwa iliyotokea isingetokea vile. Sisi tulikuwepo pale, mimi nimesikia moto ule, tulikuwepo usiku ule unavo, yani upo mdogo, lakini unaona kabisa fire, mnapiga simu, mmefika wapi? Wanakwama kwa sababu ya mameza ambayo yako barabarani, mitaa imeziba, na hiyo ni usiku. Je, ingekuwa mchana ingekuwa ni hali gani? Kwa hiyo tunataka watu wapangwe vizuri, lakini sio kupangwa tu barabara zipitike, hata miundombinu, wanatumia umeme pale, wanatumia maji, hawana vyoo. Wewe unafikiria machinga anaenda choo gani? Au umeme si wanajiunganishia tu, zinaunganishwa kiholela, ana viredio, ana nini. Kwa hiyo yote ikija kutokea janga hatuombei. Kija katokea janga kama mchana hapo Kariakoo, sidhani, sijui itakuwa ni kitu cha hali gani. Lakini mbaya zaidi sisi wananchi mtaanza kutulalamikia, serikali mlikuwa wapi? Tukiwapanga serikali mna roho mbaya, tusipowapanga ikija kutokea majanga serikali ndio tunakuwa na nani. Lakini kwa sababu serikali ndio walezi wananchi wote, si wote sisi tunayabeba. Kwa hiyo kama nilivyosema, serikali iko pamoja na nyie, hasa hasa ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala. Ofisi iko wazi, kama mtakuwa na jambo lolote Mna changamoto yoyote, mna maoni yoyote, niwakaribishe sana. Na nikimaliza hapa nitawaachia namba yangu ya simu. Lakini vile vile changamoto kama tunavyosema ofisi ya mkuu wa wilaya, yani mkuu wa wilaya anakuwa kama ni waziri wa wizara zote. Ukiwa na shida TRA umeshindwana huko, mkija huko kwetu sisi tunaamudu hapa. Mkiwa mna shida na sijui polisi, si mna shida na vitu gani, yani idara yoyote, mkuu wa wilaya ni mlezi wa wananchi na taasisi zote, yeye ndo mkuu wao katika wilaya husika. Kwa hiyo changamoto sije kafikiri kwa mkuu wa wilaya labda wa machinga peke yake, hata changamoto yoyote inahusiana na jambo lolote la kiserikali, la kijamii, sisi tuko tayari kuwasikiliza na kuwafanyia kazi. Lakini niende moja kwa moja kwa mafanikio, niwapongeze, na kama nilivyosema ni kundi muhimu, ni vizuri, na kama mmeanza kuzindua, nafikiri jumuiya ilikuwepo, lakini tuizindue zaidi, tuongeze wanachama. Wanachama mko wengi, mpo Kariakoo, mmeona wamachinga wamejipanga vizuri, wameweza hadi kufanya tamasha kubwa, watu zaidi ya 5,000, na amekuja mkuu wa mkoa, wanatambulika. Mheshimiwa Rais akija anajua kuna wamachinga. Kwa hiyo na mimi nitoe wito kwa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tuendelee kuongeza wanachama, tuwe na vikao vya mara kwa mara, tuendelee kufanya uchaguzi. Viongozi kama wanafaa mnaendelea nao, lakini viongozi muwe watu katikati ya kuwaunganisha wafanyabiashara wote. Mtapokuwa na jumuiya imara, hata mambo yenu yanakuwa rahisi kwenda. Mkienda sehemu kabisa najua JWK ipo, mkiingia ofisi mnaona na mnaonekana na jambo ambalo linafanya. Lakini vile vile kwa sababu nyinyi ni jumuiya ya wafanyabiashara, mnafanya biashara, mjitahidi hata kufanya na issue za kijamii. Tunaweza tukaona kwamba leo JWK imeenda kwenye kituo cha watoto yatima, imesaidia, lakini hata sio watoto yatima, hata serikali yenu mnaweza mkasaidia, mkatengeneza hata madawati 50. Mnasema mkuu wa wilaya mna shida na madawati, sisi kama JWK madawati haya hapa na vyombo vya habari vipo pale, serikali inaona wafanyabiashara wapo na serikali. Kwa hiyo hata mnapokuwa na changamoto zenu kunakuwa kuna urahisi. Wanasema uso umeumbwa na haya, sheria zipo na taratibu, lakini kuna ile busara zinatumikaga. Mmenielewa? Kwa hiyo wekeni jumuiya yenu imara kwa ajili ya kusaidiana nyinyi wenyewe, lakini vile vile mguse na jamii. Huyo ni wito wangu. Sasa kwa kumalizia, changamoto hapa mlisema utitiri wa kodi, service levy. Hiyo hata sitaki kuongelea, tumesema nchi yoyote inaendeshwa na kodi. Kwa hiyo kuna issue za kodi ambazo zipo kisheria, tujitahidi, yani tuzoee wafanyabiashara, tuone tu ni sehemu yetu ya biashara ili tuweze kufanya kazi kwa amani. Kwa kodi ambazo hazina nani zitatolewa, lakini hizi ambazo zipo kisheria naomba tuzilipe. Tena kuna wito mwingine ambao naotoa, wafanyabiashara wengi mnaamini kodi ni TRA tu, service levy mnatukwepa, mnatukimbia. Mkija kufanyiwa makadirio mnawaambia TRA wanakata expenses na service levy, lakini service levy kwa mkurugenzi hamjapeleka. Hiyo service levy ndio inasaidia kutengeneza mabarabara, kutengeneza taa, sijui vitu gani hivi miundombinu vya wilaya. Kwa hiyo tujitahidi, nitoe wito na service levy muendelee kutoa, msiangalie tu kodi za TRA. Na sisi huku tunahitaji hizo kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya hospitali zetu, kwa ajili ya maendeleo yetu ya wilaya na halmashauri kwa ujumla. Meneja TRA, kuna changamoto yako hii hapa, yani ndefu kweli kweli. Kwa hiyo nikiwaacha wataisema vizuri wafanyabiashara kuhusu vijana wasiokuwa waaminifu, hiyo tunajua ipo. Kwa hiyo nitaomba muielezee vizuri na mjadiliane, muone namna gani ambayo mtaisolve. Sawa? Nimejitahidi kwenda na muda. Kwa hiyo kama nilivyosema siongei sana, niwaombe radhi. Nimeongea kidogo, lakini kwa haya machache najua yana umuhimu. Niwashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pamoja. Habarini za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mimi sina mengi sana. Sina mengi sana, nimealikwa, lakini pamoja na kualikwa sikosi la kusema, au sio? Mara nyingi huwa tunasalimia awi na nyewe mnajibu awa. Awi. Awi. Mimi kwangu ni machache tu. Nachowaombeni sana, sisi wote ni Watanzania, ni wazalendo.
Ili tuweze kukaa Kariakoo inatakiwa iwe na amani. Kwa hiyo kila mmoja wetu mahali pale popote halipo, akiona vitendo vyote vya aina yote ya kihalifu asisite kutujulisha. Nia na madhumuni ni kuhakikisha wote kwa pamoja tunaweza tukaimudu Kariakoo yetu, na mfanyabiashara akifanya biashara afanye katika mazingira ambayo ni ya amani. Niliwahi kuomba kikao na wafanyabiashara pale Raha Tower, nikazungumza. Kulikuwa na vitendo vingi vya wafanyabiashara kusumbuliwa, lakini tangu tulivyozungumza na nikawapa namba za simu, naona zile kero zimepungua. Kama zipo zitakuwa za wachache, na wale wanaopata nafasi ya kunipigia simu namwambia yule aliyeko naye anipe hiyo namba ya simu. Matokeo yake unakuta wengine wanaacha ile biashara wanakimbia. Lakini kwa sababu ya vazi letu ili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akivaa askari wa Chang'ombe, akavaa wa Kariakoo, akavaa wa Central, akavaa wa Oysterbay, wale wote ni polisi, au sio? Lakini pale ambapo kunatokea zile changamoto, nilishatoa namba ya simu na mkitaka tena nitawapa. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunaishi salama. Lingine, kwa taarifa zilizoko, muda sio mrefu, kama alivyosema Mheshimiwa katibu tawala wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa wilaya, Kariakoo ni kitovu cha nchi nzima katika masuala ya kibiashara. Sio kipolisi, sio ki-TRA, ni kitaifa. Na kuna mchakato ambao unafanyika sasa hivi ambayo Kariakoo itakuwa na masaa 24. Kwamba itakuwa inafanya kazi kama Dubai. Sasa wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Tukianza kutoa taarifa za uhalifu mapema, hata tutakapofika kwenye mfumo ule tutakuwa tuko kwenye amani zaidi. Kwa sababu hiyo biashara masaa 24 ikishaanza, ina maana sehemu ambazo watu wanalala watakuwa wanakuja Kariakoo. Kwa hiyo lolote linaweza kufanyika. Wanaume mtakuwa mnaoa wanaume wenzenu, je, wanawake wataolewa na nani? Kwa hiyo kila mtu ajaribu kuangalia familia yake na mienendo ya watoto, sambamba na wale wageni ambao mnawakaribisha sana majumbani, si watu wazuri sana. Ukiwa na nyumba kubwa ni fahari, lakini ukiondoka inakupa madhara makubwa. Watu wanasema mjini unajenga nyumba yako ndogo yenye vyumba vitatu, tukiwa na maana kwamba chumba cha baba na mama, watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini ushakuwa na vyumba sita, watu watalala mpaka kibarazani. Awi. Awi. Lingine ambalo nataka tuwaombe tu kwamba kwa wale wanaomiliki vyombo vya usafiri, ndugu yangu Steven yuko hapa, Kariakoo inaweza kufika mahali ukitaka kupita inakuwa shida kidogo. Kila kona ni bajaji, kila kona ni bodaboda. Parking hakuna, lakini wakati huo tunatakiwa tulipe kodi nyingi za serikali. Kwa wale wenye vyombo vya moto, tuwashauri vile vituo vilivyopangwa ili wasiendelee wote kujazana mjini. Baada ya hayo machache, kama kutakuwa na lolote, yoyote mwenye shida, kwangu kuko wazi masaa 48 kwa muda nitakao kuwa Kariakoo au mahali pengine popote, kwa sababu sisi ni binadamu, sio milima. Milima ndio haikutani, lakini kama tukikutana hapa tukakutana pengine. Niwatakie siku njema. Asanteni.